Jeshi la Polisi Kikosi cha Polisi Wanamaji Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa uvuvi kutoka Idara ya Uvuvi na Mifugo Dar es Salaam mnamo tarehe 12 wa kwanza 2023 majira ya asubuhi walikuwa katika operesheni ya kawaida wakishirikiana kwa ajili ya kukamataji wa makosa mbalimbali ikiwemo uvuvi haramu, na walifanikiwa kukamata boti moja maeneo ya Feri ambapo ni soko la uvuvi la Feri ambapo samaki wanauzwa. Walikuta boti moja pale, maafisa uvuvi kupitia uzoefu waliokuwa nao na utaalamu waliosomea waligundua samaki hao wamevuliwa kwa kutumia baruti, na watuhumiwa wawili ndio walikuwa nao samaki, hivyo walikamatwa na samaki hao walichukuliwa kama kielelezo. Samaki hao ilivyoenda kupimwa ilionekana ni kilo 980. Kilo 980 ambazo zilikuwa ni samaki aina mbalimbali na wamehifadhiwa na watuhumiwa wako chini ya jeshi la polisi kwa ajili ya hatua mbalimbali za kisheria, na utaratibu zitakapokamilika watafikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka yao. Na boti hiyo kwa majina inaitwa MV Maedra. Hiyo ndiyo boti iliyokuwa na hao samaki, lakini usajili wake ni namba Z 10 35 85. Na hiyo pia imehifadhiwa polisi wanamaji Dar es Salaam kama kielelezo pia. Jeshi la polisi linaendelea kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wameendelea kulisaidia jeshi la polisi upande wa majini wa kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Hata ya mafanikio tunayopata bila taarifa za wananchi inakuwa sio rahisi. Maana boti ni nyingi, samaki ni wengi mahali mahali, lakini kutokana na taarifa za wananchi wanaochukia uhalifu tumefanikiwa kukamata huo mzigo kama ambavyo nimeeleza. Na wananchi wana uchungu, na pia jamii kwa ujumla labda ielewe kwamba uvuvi haramu hasa wa kutumia baruti na makokoro unaua mazalia ya samaki ambayo ni matumbawe. Sehemu ambazo samaki wanakwenda kutaga mayai na kuzaa, yenyewe ukienda ikipiga inaua mpaka samaki wachanga na wale samaki. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakosa kabisa samaki baharini. Na sasa kama tunavyosikia ni nchi yetu, na Mheshimiwa Rais anasisitiza habari ya uchumi wa bluu, uwekezaji katika maliasili za bahari. Sasa wenzetu ambao wenye nia mbaya wanarudisha nyuma maendeleo ya nchi kupitia uvuvi haramu, na hilo halikubaliki. Labda pia nitoe onyo kwa watu wote ambao bado wanafikiri kupata vitu kwa njia isiyo ya kawaida, utajiri kupitia njia isiyo kwa kawaida, ikiwemo uvuvi haramu, kutumia baruti, makokoro, uvuvi wa kutumia sumu. Sisi jeshi la polisi kikosi cha wanamaji tuko macho saa zote kwa kushirikiana na wananchi na wenzetu wa idara ya uvuvi na mifugo. Hatutakubali hilo, operation zinaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa.